Viongozi wanaoegemea serikali jumuishi wamepongeza bunge kwa kupitisha mswada wa fedha wa mwaka 2026, wakitaja hatua hiyo kuwa muhimu katika kupiga jeki ajenda ya kiuchumi ya taifa hili. Waziri wa Fedha John Mbadi alitetea mswada wa fedha akikariri kuwa mikakati inayodhamiriwa kukusanya mapato inahitajika kufadhili huduma muhimu za umma, akisema bajeti ya kitaifa haikusudii kuwarundikia mzigo raia wa kawaida.
Wakizungumza wakati wa ibada ya kanisa la Kiadventisti la Somro huko Kochia katika eneo bunge la Rangwe, kaunti ya Homa Bay, maafisa wa ngazi ya juu serikalini pamoja na viongozi wanaoegemea serikali jumuishi wakiongozwa na waziri wa hazina ya kitaifa John Mbadi aliwapongeza wabunge kwa kupitisha mswada wa fedha wa mwaka 2026, akitaja kuwa hatua muhimu ya utungaji sheria ambayo itapiga jeki ajenda ya kiuchumi ya taifa hili.
I assured the people of Kenya when I was getting into this office that I will never, ever bring to parliament any provision in finance bill that is oppressive and would make Kenyans suffer.
And our MPs did a good job because when anybody came and said, sijui kuna clause ambayo inanyanyasa wananchi, ulikuwa unaambiwa show us that clause.
Sisi tumesimama na vile wananchi wanataka, wananchi wameridhika, vijana wameridhika, kila mtu ameridhika, sasa wazee wamejitokeza.
The MPs voted in Parliament, and I must appreciate all the MPs who supported the finance bill that was brought to Parliament by CS John Mbadi.
Katika eneo la Likoni, kaunti ya Mombasa, spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula ametoa wito kwa Wakenya kupuzilia mbali siasa za ukabila na kukumbatia umoja wa kitaifa, akisema mustakabali wa taifa hili unategemea viongozi na raia wanaotilia maanani maslahi ya kitaifa.
Tuachane na wanasiasa ambao wanatuambia nyinyi Wadigo ni wachache, hamna shares za kutosha, sijui nyinyi ni nani, hamna shares. Kenya ni nchi ya watu wote.
Sisi hapa Pwani tunazika ukabila katika kaburi la sahau. Watu wa Mombasa, sisi tuko katika broad-based government, lakini pia tuko katika chama cha ODM.
Katika kaunti ya Kericho, waziri wa afya Aden Duale amekosoa upinzani kwa kupanga kuandaa ukumbusho wa waathiriwa waliouawa katika maandamano ya kupinga mswada wa fedha wa mwaka.
Sisi hatutaki madharau. Siasa ya madharau has no place in Kenya. Siasa ya kiburi hatutaki. Siasa ya ukabila hatutaki.
Tukisema rais amefanya affordable housing, wanasema kwa nini wasijenge mahali fulani? Ili yale wanataka kuambia raia ati msilipe kodi. Kwani rais atatoa pesa wapi ya kujenga Kenya hii?
Ambaye si ati wanaripoti ama nini, wameshapiga ripoti, kazi inaendelea, na ndio maana tunasema William Ruto.
Kwingineko, seneta wa Tana River Danson Mungatana amemkosoa vikali aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua na kinara wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka, akiwashutumu kwa kuendeleza siasa potovu.
Tuonyeshe ile nukulu ama clause ambayo inasema ati hii finance bill imeongeza pesa ya ushuru kwa mwananchi wa kawaida.
Katika kaunti ya Kakamega, baadhi ya viongozi kutoka kaunti hiyo wametetea ziara za kigeni za mara kwa mara za Rais William Ruto, wakisema ni muhimu katika kuvutia uwekezaji wa kimataifa na fursa muhimu kwa taifa hili. Waliyasema hayo katika shule ya msingi ya Mukonye huko Shinyalu wakati wa hafla ya kuwawezesha wajane katika eneo bunge hilo.
Sisi tutasimama na watu ya magharibi, na hatuwezi kusimama tu kwa sababu tunataka kusimama. Tunataka kusimama kwa sababu lazima tusimame na mambo ya maendeleo.
Na Rais William Samoei Ruto ameenda kule ng'ambo, the only African president kuwakilisha Afrika nzima kwa G7 kwa ajili ya kuleta maendeleo hapa Kenya.
Wewe ni nani uambie wa Kenya Ruto hafai, wakati dunia mzima inamshangilia, wakati dunia mzima inamtambua?